Mtazamaji wa Simamia TV, karibu kwenye kipindi ambapo leo upo nami Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Unaona kuna mazao mazuri kabisa. Hii ni alizeti. Mimi sina uzoefu sana na hili, lakini atakayelizungumzia ni brother hapa ambaye yeye ndo mkulima na ndo mwenye hii alizeti. Ataenda kutuambia alizeti hatua zake za kuanza mwanzo mpaka pale inapopata kufikia ukubwa wa kwenda sokoni sasa mpaka inapoenda kutoa mafuta. Mambo vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Theonest Paulo Kigongo wa Rulenge.
Mkazi wa wapi? Tumekukuta hapa kwenye shamba. Tuanze kwanza, hii alizeti labda ni alizeti ya aina gani?
Okay, hii alizeti ni alizeti ya kisasa ambayo unajua kuna mbegu za aina mbili, kuna alizeti ya kisasa na kuna alizeti ya kienyeji. Hii ni alizeti ya kisasa ile ambayo wanalima watu wa Singida na watu wa Dodoma. Kwa hiyo upatikanaji wake mbegu nilitoa Dodoma.
Kwa uzoefu, ili mtu alime alizeti anatakiwa azingatie vitu gani?
Kitu cha kwanza kabisa ni shamba. Anapaswa awe na shamba, lakini pia awe na mbegu. Akisha kuwa na hivyo vitu viwili tayari unaweza ukalima alizeti bila tatizo. Kwa maana kwamba shamba ni sehemu ambako utapanda alizeti afu mbegu ndo utakayoweka kwenye shamba. Hivyo tu viwili vinahitajika.
Sasa ili kwa hatua kwa hatua ili ikue, alizeti inachukua hii ya kisasa inachukua muda gani na ile ambayo ya kienyeji inachukua muda gani? Lakini tutazungumzia zaidi hii ya kisasa ambayo ndio ipo hapa.
Sawa sawa. Alizeti ukienda hatua kwa hatua, alizeti mpaka kukomaa ni miezi 3 hadi 4. Kwa maana kwamba hii unayoiona hapa ina miezi 3. Kwa hiyo mwezi wa 4 inakauka alafu inakuwa tayari kwa ajili ya matumizi unayohitaji.
Sasa kwa labda alizeti ni zao ambalo linatoa vitu gani? Yaani mara wengi wanajua ni mafuta. Ni kitu gani kingine labda kipo cha ziada ambacho labda unaweza kutuambia au ni mafuta tu?
Alizeti ina mambo mengi. Kitu cha kwanza, alizeti inatumika kama kiungo kwenye chakula. Yaani unavyoona tuna matumizi ya karanga. Karanga ukishaisigina au ukaisaga au ukaitwanga, sio? Ukaweka kwenye chakula, kwenye mboga, si ndio? Unaweza ukafanya vivyo hivyo kwenye alizeti. Ila alizeti kinacho tofautiana tu ni kwamba alizeti yenyewe utaikaanga, afu ndo utaitwanga, ule unga ndo utawekea kwenye mboga. Kwa hiyo cha kwanza inatumika kama kiungo kwenye chakula. Kitu cha pili, alizeti inatumika, matumizi yake makubwa inasaidia upatikana wa mafuta. Alizeti tunaitumia, unaipeleka, kuna hatua zinatumika, unaipeleka mashineni, wanaichakata alafu unapata mafuta. Kwa hiyo mafuta yale unaweza ukatumia kwenye kupikia, lakini pia unaweza ukatumia kuuza kama biashara nyingine. Faida ya tatu ya alizeti ni kwamba yale mabaki ya alizeti, mashudu, tunaita mashudu, ukishaenda mashineni kule wakakamua, yanabaki mashudu. Ni chakula kizuri kwa ajili ya mifugo. Mifugo kama ipi? Kama kuku, saa, nguruwe, mpaka ng'ombe wengine wanalishia. Kwa hiyo hizo ni faida za alizeti kwa ufupi.
Okay, tukija kwenye upande wa soko sasa kwenye hili zao la alizeti na hapa Ngara, labda nyinyi wapi ambapo wewe kama wewe ambapo unaenda kuuzia hizi alizeti?
Kwanza kabisa kwa swala la soko hapa Ngara, mimi mpango wangu mkubwa, yani mpaka malengo makubwa nalima hili shamba, malengo makubwa ilikuwa ni kuchakata mafuta ili niuze mafuta. Ila sasa kwa maana kwamba nikipeleka sokoni mafuta nitauza vizuri, hamna tatizo, nitafanya packaging. Lakini kuna soko pia ya alizeti yenyewe kama yenyewe. Ukienda kwenye masoko yetu ya Ngara, Rulenge, Kabanga na Ngara mjini na maeneo mengine kama Mzani kwenda mpaka huko Usukumani, wananunua alizeti kama yenyewe kwanza kwa ajili ya mbegu. Kuna wengine hawana mbegu, ananunua kwa ajili ya kwenda kupata mbegu, lakini pia wengine wananunua alizeti kwa ajili ya kwenda kuchakata pia mafuta. Kwa hiyo upatikanaji wa soko, soko liko vizuri. Ukishalima alizeti yako kukosa soko kwa maana kwamba wahitaji ni wengi sana.
Na kwa upande labda wa bei ipoje?
Bei kwa kweli kwa upande wa bei alizeti inazingua. Ndio maana wengi wana akilima malengo yake makubwa yanakuwa ni mafuta. Kwa sababu mafuta dumu moja unaweza kuuza kuanzia 100,000 kwenda mbele. Lakini kwa upande wa mbegu ukiuza alizeti kama alizeti kilo moja ina range kuanzia 600 hadi 1000. Kwa hiyo haijawahi kuzidi 1000 kwa hii ya kuuza sokoni. Ila ukienda kwa viwanda vikubwa kama Apetana pale Ngara kuna kiwanda cha kuchakata mafuta kinaitwa Apetana. Ukienda pale Apetana kama unahitaji mbegu kilo moja tu wanakuuzia kuanzia 10,000 hadi 12,000. Sawa? Ni mbegu hii hii, lakini kwa sababu mtu ameshafanya brand, ana brand, si ndio? Kile kitu chake kinaonekana kina uhakika. Ila wewe sasa mkulima wa kawaida ukienda kuuza kilo moja ina range kuanzia 600 hadi 1000. Kwa wakulima wengi ushauri mkubwa ni kwamba anachokipaswa kukifanya akishavuna alizeti anapaswa achakate mafuta mwenyewe ili aweze kuuza mafuta. Pale ndo anapata faida, kwa sababu mchakato mzima wa kuchakata mafuta ni bure. Endapo utafanya yafuatayo, endapo utakuwa tayari kuacha yale mashudu ili wao wale wenye mashine waweze kuuza mashudu, wao wanapata faida kupitia mashudu. Ila ukisema unarudi na mashudu, harakati ya kuchakata mafuta dumu moja ni hela ndogo, haiwezi kuzidi 5,000. Kwa hiyo ni maamuzi yako. Mfano kama una matumizi ya mashudu unakuja nayo.
Kumbe kuna option hapo kama unataka ukitaka kuchakata mafuta kwa upande wa gharama iwe bure, mashudu lazima uyaache.
Ndio. Yeah.
Na kwa kumalizia, labda unamshauri nini mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki kuhusiana na zao la alizeti, lakini pia ushauri kwa serikali, kitu gani kiongezwe na labda ambacho unakiona kitaenda kuongeza thamani ya alizeti?
Kitu cha kwanza ni kwanza wakulima waelewe kwamba ukipanda mfano zao la alizeti heka moja, kitaalamu ukafuata ushauri wa wataalamu, ukapanda kwa interval iliyo sawa, ukaweka mbolea, heka moja inaweza kukutolea gunia hadi 20 ya alizeti. Umeona? Ambayo kikawaida gunia moja inaweza kutoa dumu moja la lita 20 ya mafuta. Sawa? Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, kwamba wakulima waelewe kwamba hili ni zao pia la biashara. Wakulima wetu wa Ngara wanapaswa waelewe, kwa sababu hili zao ndo limekuja, tumezoea kuona watu wa Singida ndo wanatuletea mafuta, sawa? Kwa hiyo sisi watu wa Ngara na sisi tukianza kulima alizeti tutakuwa tunatumia kwanza mafuta yetu. Yaani ukilima alizeti hutoenda tena sokoni, si kupimiwa kwenye kibaba au kwenye chupa, hapana. Wewe utakuwa unatumia mafuta yako. Umeona? Lakini kitu cha pili, wakulima wengi waache kulima kwa mazoea. Umeona? Nikisema kulima kwa mazoea ni walime kwa kuzingatia ushauri wa wataalamu. Yaani mtaalamu anakushauri upande kwa mbolea, upande kwa interval hii na hii, yani interval tunamaanisha hatua hii na hii, si ndio? Inabidi uifuate. Ukiifuata ukalima vizuri, mafanikio yanakuwa makubwa. Japo hili zao lina tatizo la kushambuliwa na wadudu, inabidi ujipange. Kuna vitu unaweza ukavitumia, unaweza ukaweka mlinzi japo ni gharama, lakini pia unaweza ukatengeneza masanamu. Sisi huku kwetu kidogo kuna uwezekano wa kutengeneza masanamu. Yaani unamchora kama mtu ameshika mshale, anapiga mshale, si ndio? Anakuwa kama hivi, sio? Kwa ndege akiona tu anakimbia. Umeona? Hiyo ni nyingine. Unaweza ukatafuta makopo, unakuwa unatikisa tikisa hivi, ndege wanakimbia. Kwa hiyo hilo wasiogope. Yaani watu wengi wamekuwa wakiogopa kwamba nikilima alizeti itashambuliwa na ndege, si na nini, hapana, sawa? Kwa kuna vitu unaweza ukavifanya ndege wasikuharibie mazao. Kwa ushauri wangu kwa serikali, kwa sababu mbegu upatikanaji wake haujawa mkubwa, ambacho serikali inaweza ikafanya, wanaweza wakaweka namna ubia na wakulima wenye mbegu, wakainunua wakaigawa kwa wakulima. Mfano hii mbegu yangu mimi nimeipata, sio kwamba nilinunua, inabidi niwe mkweli. Kuna mbunge wetu mstaafu Ntukamazina aliwahi kuigawa bure kwa wakulima kwamba nao wapate faida. Kwa hiyo alivyoigawa bure na mimi nikaipata, na mimi nikiipata sasa hivi nitawagawia na wakulima wengine ili tuzidi kufanyaje, kupanua wingi wa zao hili. Itatusaidia sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana
Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, naamini umesikia namna ambavyo alizeti imekuwa na faida na matumizi yake, lakini namna ya kuipanda mwanzo mpaka mwisho. Na hii ni alizeti ya kisasa kama unavyoona hapa, ya kisasa kabisa. Ukiiona unaweza kusema sijui yani kama ua fulani, lakini ni alizeti. Ni mafuta ambayo kwa watu ambao wanaishi baadhi ya mikoa, mfano kama Dar, mafuta ya alizeti yamekuwa na gharama kubwa sana, sijui kwa sababu yanatoka mbali Singida mpaka kufika Dar. Lakini kwa watu ambao pia wanaishi huku Ngara, pia mafuta ya alizeti bado nakuta yana gharama. Lakini ndio fursa kama hiyo alivyozungumza hapa, alizeti mbegu ishafika. Kwa hiyo kwa wakulima wachangamkie fursa.